Kwa hiyo jambo la pili ambalo natamani tuliseme linahusu muundo wa ndoa. Sasa ndoa kama taasisi ina idara kuu mbili, au Waingereza wangeita wings, ina matawi mawili makubwa. Tawi la kwanza ni tawi la kiroho. Haleluya. Na hapa lazima niwaambie sana waumini wenzangu, watu wengi sana wamefanya makosa ya kuamini kwamba ndoa ni swala la kiroho kwa 100%. Ni makosa makubwa mno, kwa sababu ndoa ina sehemu ya kwanza ni ya kiroho na ina sehemu ya pili ni sehemu ya kimwili. Na wale wote waliofikiri ndoa kuwa ni jambo la kimwili peke yake hawajatoboa. Kwenye ndoa lazima wachemshe. Bwana asifiwe. Sasa sehemu ya kwanza ambayo ni idara ya kiroho ya ndoa, in charge au boss au mwenyekiti wa idara hii ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu sasa, wajibu wa idara ya kiroho ya ndoa ni upi? Jambo la wajibu wa kwanza wa idara ya kiroho chini ya usimamizi wa Mungu mwenyewe. Hii ni idara inayohusika la kwanza kujua, Waingereza wanasema status, sijui kama hadhi ni neno zuri la Kiswahili. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, sura ile kitabu ile Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 12, Yesu anatamka bayana kwamba sio kila binadamu aliyoko huku duniani mwenye nguvu za kiume au za kike, kama zipo na za kike, ambaye anatakiwa kuwa mwanandoa. Wapo watu ambao kwa mujibu wa Mathayo 19:19-12 Mungu anawatamka kuwa ni matowashi. Sasa matowashi naweza nisiwe na tafsiri nzuri sana, lakini kwa tafsiri yangu leo niseme tu kwamba hawa ni watu ambao kibiolojia wako okay, lakini wanatengwa maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika utaratibu wa kanisa Anglikana, kuoa kunaruhusiwa tofauti na ilivyo kwenye kanisa Katoliki. Lakini ndani ya kanisa Anglikana tuna mmoja kati ya watu ambao walijitambulisha kuwa matowashi, akiwemo Askofu John Ramadhani. Askofu John Ramadhani aliamua deliberately kwa hiari yake kwamba yeye hataoa, pamoja na kwamba alikuwa kamili kibiolojia, ili apate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa upana zaidi. Kwa sababu unapoamua kuwa mwanandoa, kuna wakati unaweza ukashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu uko kwenye majukumu ya kifamilia. Mama anaumwa, watoto wanaumwa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo huyu askofu aliamua kwa ridhaa yake kuamua kwamba mimi sitaoa muda wangu ili nipate muda mzuri wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hawa watu wanaitwa matoashi, na nafikiri kama sijakosea watu maarufu sana kwenye ile eneo watakuwa ni masista na maburuda kwenye imani ya kanisa Katoliki, masista hata kwenye kanisa Anglikana wapo. Kwa hiyo tunachokisema nini? Tunachokisema ni kwamba wapo watu ambao Mungu amewakusudia kuwa matoashi, kwamba wao wakae duniani wakifanya utumishi wa Mungu peke yake. Sasa watu hawa, ili uweze kujua Mungu kwenye idara ya ndoa ya kiroho anafanya wajibu wa kwanza wa kumtambulisha mtu juu ya nafasi yake katika jamii, kwamba aidha Mungu amemkusudia kuwa mwanandoa au la. Baadaye tutakuja kuona tunapozungumzia habari ya mchakato wa ndoa. Lakini niseme kifupi hapa kidogo tu ni kwamba sio kila mtu mwenye nguvu za kiume au za kike anafaa kuwa mwanandoa. Inategemeana na mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Na siku kama Mungu alikuumba uwe toashi, alikutenga kwa ajili ya huduma yake, alafu wewe ukafanya mchezo ukaamua kuoa au kuolewa, hiyo ndoa itakusumbua kuliko unavyodhani. Na kwenye Biblia Takatifu yuko binti mmoja wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Fanuel. Yule binti alikuwa bikira, akapata mume, akaolewa ndani ya ndoa, akakaa kwa miaka 7. Lakini katika kipindi chote cha miaka 7 hakuwahi kupata mtoto. Sasa siku baadaye mumewe akaja akafariki. Alipofariki mumewe, maandiko matakatifu yanasema huyu binti akaonekana akiwa na miaka 80, Akiwa anatumia muda wake kushinda kanisani, kushinda madhabahuni. Swali ambalo tunatakiwa tujiulize, kwanza, kwa nini huyu binti wa mzee Fanuel alikaa kwenye ndoa miaka 7 bila kuwa na mtoto? Jambo la pili, kwa nini mumewe aliondoka katika umri huo mdogo wa miaka 7 tu akaa kwenye ndoa? Jibu linaweza kupatikana baada ya kukuta shughuli anayoifanya huyu binti akiwa mtu mzima sasa, mama mtu mzima kwenye miaka 80, kwamba asubuhi mpaka jioni yuko madhabahuni. Jambo hili linatoa nafasi ya kutafsiri kwamba inawezekana wito wa huyu binti haukuwa kuwa mwanandoa. Wito wake ulikuwa ni utowashi, kwamba atumie muda wake kwa ajili ya kuomba na kusema na Mungu madhabahuni. Na ndio maana alipolazimisha kuolewa, Mungu alimzuilia uzazi, lakini pili alimuondoa mumewe katika umri mdogo ili amkumbushe wito wake wa kushinda madhabahuni. Maana katika hali ya kawaida asingeweza kuendelea kuwa mke wa mtu kwa utaratibu wa kuishi madhabahuni. Hilo jambo lisingewezekana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo idara ya kiroho ya ndoa inafanya ni kumpa mtu nafasi ya kuuliza status yake mbinguni, kwamba Mungu, mimi nimefika umri huu, natamani kujua faili langu mbinguni limeandikwaje. Mimi nina status ya kuwa mwanandoa au mimi umeniumba kwa ajili ya kuwa towashi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kazi ya idara ya kiroho ya ndoa, Mungu anajitambulisha kama anasema kwenye ile Mithali 19:14 kwamba yeye ndiyo anayetoa mke bora. Kwa hiyo kama binadamu yoyote anatamani kupata mke bora, maana yake ni lazima amuombe Mungu. Na kwa lugha ya picha, kama Mungu anasema mke bora mtu hupewa na Mungu, maana yake ni kama vile Mungu ana orodha ya wake ambao ni bora. Sasa anachokifanya nini? Anachokifanya ni kwamba anachukua mke, unapokuja mbele yake anakupa mke, maisha yanaendelea, anakupa mke, maisha yanaendelea. Sasa ili uweze kupata mke bora, maanake huna choice, ni lazima umsihi Mungu akupe mke bora miongoni mwa wake bora ambao yeye anasema anao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini sehemu ya tatu ambayo ni wajibu wa idara ya kiroho ya ndoa ni ulinzi juu ya mwenza wako. Mwenza wako analindwa kwenye maeneo gani? Analindwa kwenye eneo la umalaya, analindwa kwenye afya, analindwa kwenye maadui mbalimbali wanaoweza kupatikana ofisini, mtaani, kanisani na kadhalika. Wanandoa, ni muhimu sana ndugu zangu tukaambizana katika hili kwamba ni vizuri sana tukatambua nafasi ya Mungu kwenye wenza wetu wa maisha. Aidha unaye sasa au ajaye, kwamba Mungu anacho kitu cha kufanya. Maisha yetu yametawaliwa na vita kubwa sana. Kama huna mke au mume anayeweza kukuombea, kuna baadhi ya maeneo utakwama. Kwa hiyo ni vizuri sana kama wanandoa tukamshirikisha Mungu kwenye ndoa zetu, kuona namna ambavyo anaweza kuwaepusha wenzetu na ishu nzima ya umalaya. Kwa nini tunasema umalaya? Kwa sababu maandiko hata matakatifu, ukisoma ile unabii wa Nabii Isaya sura ile ya 4 mwanzoni pale, anazungumza habari ya dunia tunakokwenda juu ya wanawake wengi. Kwa mfano watu kama 7 hivi kutamani kuolewa na mtu mmoja. Tunahitaji ulinzi wa Mungu ili kuweza kuwanusuru wenzetu, lakini tunahitaji pia ulinzi wa Mungu hata kwa wake zetu na kwa waume zetu ili waweze kuwa salama dhidi ya vita juu ya umalaya. Lakini kwenye afya za wenzetu ni vizuri sana tukamsihi Mungu, lakini pia maofisini mwetu kuna maadui wengi wasiotutakia mema, tunahitaji pia kumsihi Mungu ili aweze kuwalinda. Na hata kwenye nyumba zetu za ibada pia wapo maadui ambao wanaweza wakajinyanyua tu kwa sababu moja ama nyingine. Lakini pia idara ya kiroho ya ndoa inahusika juu ya uchumi wa wenzetu. Ni vizuri sana tukamsihi Mungu abariki vyanzo vyetu vya mapato, lakini pia kufungua ufahamu wetu namna nzuri ya kuweza kutafuta uchumi, kutafuta kipato kwa ajili ya kuendesha familia zetu. Lakini jambo lingine ni vizuri sana tukamsihi Mungu akafanya wajibu wake kwenye ndoa zetu, akatupa hekima juu ya kukaa kwenye nafasi zetu. Kwa mfano baba, sehemu kubwa ya baba anatakiwa kuwa ni mtafutaji. Wakati mwingine nimeandika Facebook, nimewaambia baba sio jina la ubatizo. Unapokuwa baba ni lazima uwe mpambanaji, ni lazima uwe unatafuta. Itokee tu labda umepata ulemavu na vitu vya namna, lakini unao wajibu wa msingi wa kuwa mtafutaji. Na ndio maana hata ukiona laana zile zilizotolewa kwenye kitabu cha Mwanzo pale, ile sura ya 3 nafikiri, unapata namna ambavyo laana zile ya baba ilivyokuwa inahusiana na habari ya utafutaji. Lakini jambo la pili, huyu ndio mwelekezaji wa familia, huyu ndio anambeba maono wa familia, anatakiwa kuongoza familia. Kwa hiyo mama, ni vizuri pia ukaomba kwa ajili ya baba kusimama kwenye nafasi yake kwenye eneo la utafutaji, lakini pia kuwa kama mwelekezaji wa familia. Bwana asifiwe. Lakini mama ni msimamizi mkubwa na kiongozi wa wa nyumba, kwa maana ya taratibu za pale nyumbani, usafi wa nyumba, taratibu za maakuli pale nyumbani. Lakini pia mama ana wajibu mkubwa sana wa hekima ya malezi ya watoto. Na hapa ni vizuri sana, watu wengi sana tunapotafuta wachumba hatuna nafasi ya kumsihi Mungu atupe mke kwa sura ya walimu. Unakuta tunaoa tu kwa sababu mwanamke ni mzuri, tunaoa tu kwa sababu mwanamke ana tabia nzuri, lakini mwisho wa siku kuna kipengele cha uwezo wa mwanamke kuwafundisha watoto tunakisahau sana. Kwa nini mwanamke ni muhimu sana akawa na element ya walimu? Ni kwa sababu muda mwingi katika hali ya kawaida tunamtegemea mama awe na muda mkubwa zaidi wa kukaa na watoto kuliko ilivyo kwa baba. Ninajua kwa hakika baadhi ya wanamama wametumia hii nafasi vibaya, na ndio maana leo kwenye mitandao ya kijamii ukisikiliza sana habari za wanamuziki, habari za celebrities, watu wenye majina makubwa, watu wengi sana wanawanadi mama zao kuliko baba zao. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba hakuna baba, hakuna mama bila baba. Tunahitaji wazazi hao wote wawili waweze kuwa na nafasi sawa. Wanawake wameitumia nafasi vibaya ya kuwa walimu, wamekuwa wanawake sio wote, nasema ni baadhi, wakitumia muda mzuri wa kukaa na watoto kuwapa sumu mbaya dhidi ya watoto wao. Na ndio maana nimewashauri na naomba nitumie nafasi hii pia kuwashauri wanaume wenzangu na wanaume wote mliopo kwenye ndoa kwamba ni makosa makubwa sana kutoa matumizi ya fedha kwa kificho kwa mama. Kwa sababu kama umepata mke ambaye sio mzuri, mke ambaye ni mbaya, anaweza akatumia hiyo fursa kuwashawishi watoto waamini kwamba yeye ndo anayewatunza. Na kwa sababu hiyo wakati wa uzeeni ukakuta watoto wanamhubiri mama yao na baba wanakuacha pembeni. Ni vizuri sana kila mtu akafanya kazi kwa nafasi yake. Unapokuwa na mahitaji ya watoto wa shule, chukua watoto wakati mwingine, nenda nao ukafanya nao shopping, na wao wajue kwamba wewe baba unayo nafasi ya kuwatunza, wewe baba unawajali watoto wako na vitu vya namna hiyo. Na bahati mbaya sana kwa wanaume ni kwamba sisi hatubebi mimba. Kwa hiyo ushahidi wa kwamba wale watoto ni wa kwetu mara nyingi unatokana na namna ambavyo tunaweza kuhangaika kwenye maisha yao. Lakini nje hapo inaweza ikaonekana kwamba wewe ulikuwa ni baba tu, baba jina. Wenzetu wanawake wana advantage kwa sababu watoto wanawabeba wao kwenye matumbo yao. Na kwa sababu hiyo watoto hawana mashaka juu ya kwamba huyu ni mama yangu. Lakini sisi kama wazazi wa kiume, kama baba, kama mababa, ni lazima tukafanya jambo la ziada kuweza kuona kwamba tunawathibitishia watoto kwamba sisi ni baba zao, na kwa njia hiyo tuweze kuwajibika kama wazazi. Bwana asifiwe. Sehemu ya mwisho ya sehemu hii ya idara ya pili ya ndoa ni sehemu ya kimwili, na hapa sasa ndipo ambapo pana vitu kidogo vigumu, lakini ngoja nione namna ambavyo nitapata lugha nzuri ya kuvisema. Wajibu wa kwanza kabisa, idara ya kimwili ina wenyeviti wawili. Mwenyekiti wa kwanza ni mume na mwenyekiti mwenza anakuwa ni mke. Idara hii inahusika na namna ya kufurahishana katika ndoa. Na hapa katika kufurahishana kuna vitu vingi sana. La kwanza, kuna furaha ndani ya bedroom baada ya chumba cha kulala hao wanandoa kufungwa. Ziko furaha zinazopatikana kule ndani. Hizo furaha haziwezi kufanywa na mtu tofauti na wanandoa wenyewe. Na hapa ni wanandoa, hili jambo ni la kimwili. Hapa sasa sio swala tena la maombi. Hapa tunahitaji wanandoa wafanye jambo kwa ajili ya hii huduma. Sasa hapa ndo watu wengi wanapopishana na Mungu. Watu wengi wanapoingia kwenye ndoa wanaamini kwamba kila kitu kitafanywa. Haiwezekani. Hakuna namna Mungu atamtoa mkeo out. Hakuna namna Mungu atamtania mkeo, atampa furaha. Mungu wajibu wake tumeusema kule mwanzoni. Hapa ni binadamu wenyewe, wanandoa wenyewe ni lazima wahusike kufurahishana. Raha ya ndoa, jaribu kujifunza kadiri utakavyoweza. Mwenzio anapenda nini, hapendi kitu gani, wakati gani angetamani kuona thamani yako, wakati gani asingependa. Hili jambo ni muhimu sana, na ukisoma maandiko matakatifu yanazungumza juu ya maneno ya kuingilia pamoja na kumjua. Kuingilia ni kitu tu unafanya, wala uhitaji kujua lini mwenzako yuko kwenye hali nzuri na wakati gani mwenzako yuko kwenye hali nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana tukajua kwamba wanandoa tunao wajibu wa kupeana raha. Lakini pia nje ya ndoa tunahitaji kumpumzisha mama. Kwa mfano, wanaume sio vizuri sana mama akawa mpishi wa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 Disemba. Hebu tupate nafasi sasa ya kuwapumzisha hao wenzetu.
Tuwe na vipindi vya katikati, tunakwenda nje, mama anapumzika kupika siku hiyo, mnachoma nyama, mnafanya nini ili ndoa iweze kuwa na raha. Lakini jambo la pili ni wajibu wetu kama wanandoa kuwasifia wenza wetu. Ni makosa makubwa sana, na hapa kwenye kusifia pana shida sana. Unaweza ukakuta mke wako au mume wako anasifiwa na watu wa nje, lakini wewe ndani umenyamaza, huna muda hata wa kumsifia. Unamsifia katika nini? Maeneo yote, akifanya vizuri, hata kama tunazungumza yale mambo yaliyo ile biashara ya msingi iliyowaunganisha. The moment unafurahia tendo la ndoa, ujue kuna kazi imefanyika, mwenzio amefanya kazi fulani. Usingeweza kufurahia tendo la ndoa kama pasingekuwa na shughuli na ubunifu umefanywa na mwenza wako. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanandoa kuona kwamba tunajitahidi kadiri inavyowezekana kuwasifia wenzetu kwamba nakushukuru Bwana, hongera kwa kazi nzuri, hatimaye nimefanikisha safari yangu. Hapa pana shida sana. Watu wengi sana tumekuwa wagumu kuwasifia wenzetu, na imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ni vizuri kuanzia wakati huu unaposikia mafundisho haya ukajitahidi kadiri inavyowezekana kuona kwamba unajenga utamaduni wa kumsifia mwenzio. Kama ametoka amependeza, mpe sifa zake. Amepika chakula kizuri, msifie. Amekufurahisha kwenye tendo la ndoa ukaridhika, mpe nafasi ya kumsifia. Tuache ule ubabe, tuache ile kuona tu asi wajibu wake. Hapana, angeweza kufanya kwa viwango ambavyo visingekuridhisha. Ni muhimu sana tukaona namna gani tunafurahishana katika hili. Lakini jambo lingine pia muhimu sana ni kumsifia mbele ya jamii. Watu wengine tumeishia kuwasifia wake zetu ndani tu, mama umependeza, au baba umependeza, lakini hatuwezi kuwasema watu nje. Na wakati mwingine watu hivyo tumefanya kupitia mitandao ya kijamii na watu wengine hawakutuelewa, wakaona kama vile tunajidai na vitu vya namna hiyo. Lakini ni ukweli kwamba unapomtambua, unapomsifia mwenza wako mbele ya watu wengine nje, anajisikia raha ya namna fulani kwamba kumbe mume wangu hakunioa kwa bahati mbaya, kumbe huyu sikuolewa na huyu bwana kibahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la lingine muhimu sana, wakati huu namalizia hii session ya kwanza, ni muhimu sana tukajifunza kuwafurahisha wenzetu kwa njia ya utani. Ndoa zetu kama kuna kitu ambacho zinapata shida kuvipata ni pamoja na swala zima la kumchekesha mkeo au mumeo. Na ndo maana ndoa nyingi zimetengeneza ajira kwa wachekeshaji. Kwa nini? Kwa sababu wanandoa hawana nafasi ya kuchekeshana. Unakuta mama na baba hawakumbuki mara mwisho lini mwenzia alizungumza jambo ambalo liliwachekesha. Ni muhimu sana kwa wanandoa kujifunza kupata nafasi ya kumchekesha. Hebu tuache utaratibu wa kuwafanya wake zetu wakariri vipindi vya uchekeshaji. Unakuta mama au baba anajua ratiba ya wiki nzima ya lini TV gani na wachekeshaji. Ni kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu, kuwapa nafasi ya wenzetu kuweza kucheka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine muhimu sana kama idara ya kimwili ya ndoa ni kuhakikisha kwamba tunawatunza wenza wetu kwa mavazi, tunawatunza kwa vyakula na vitu vyote vinavyohusiana na maisha yao ya mwilini. Lakini jambo lingine ni kuendesha familia kadiri itakavyowezeshwa kutokana na uwezo wetu, ni kuwajali wengine na kuwawezesha wenzetu waone raha ya kuwa chini yetu. Hili jambo hapa niseme, upo taratibu ambazo sio nzuri sana miongoni mwa wanaume. Unaenda baa, unajikuta uko na familia, mmeenda mmeandaa chakula pale, lakini unakuta kuna watu kadhaa ambao unajua kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu, huyu ni mke wa mtu, lakini yuko amechoma nyama anakula mwenyewe. Unajiuliza kwa nini hazungukwi na wenzie? Kwa nini hakuna mke? Kwa nini hakuna mume? Kwa nini hakuna watoto? Tabia hiyo imekuwa ni maarufu sana. Akifika nyumbani, baba ana kijiti tu cha kuchotolea meno, wala hana sababu ya kushiriki tena maharage au mchicha ambao umepikwa nyumbani, kwa sababu yeye ameshakula vinono hotelini. Hilo sio sawa. Lakini jambo lingine kama nilivyosema, idara hii ya kimwili ya ndoa inahusika pia na namna ya kulea watoto. Ni vizuri sana kila mtu akajifunza na kusimama kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema kwamba ni makosa makubwa sana kwa wanandoa kuona kwamba tunavua wajibu wetu wa kindoa alafu tunamvisha Mungu. Mungu anao wajibu kama nilivyosema kwenye ile sehemu ya kwanza, lakini na sisi kila mtu asimame kwenye nafasi yake kama mwanandoa. Fanya wajibu wako kama mwanandoa. Kile kinachokuangukia acha kuleta habari kwamba hili ni jambo la kiroho. Hapana, upo wajibu wako wa kimwili ambao unatakiwa kuufanya kama mwanandoa. Simama kwenye nafasi yako, vinginevyo utakuwa kila siku unashinda kanisani kwa ajili ya kushitaki juu ya makosa na mmomonyoko katika ndoa yako. Simama kama mwanandoa kwenye nafasi yako. Wajibu wowote wa kimwili ufanye kadiri itakavyowezekana.
Kama una jambo lolote unahisi litamfurahisha mke wako, litamfurahisha mume wako, lifanye, provided kwamba jambo hilo sio dhambi kwa mujibu wa imani yetu ya Kikristo na imani zingine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, niwashukuru sana kwa ajili ya sehemu hii ya kwanza. Ninaamini tutaendelea kuwa nanyi katika vipindi vingine kadiri Roho wa Bwana atakavyoturuhusu, lakini wakati wowote utakapokuwa na swali au hoja yoyote unatamani kunishirikisha baada ya kuona mafundisho haya, niombe usisite kuwasiliana nami kupitia namba ya simu za mkononi zifuatazo. Airtel 0785 443 447. Narudia, Airtel au Zain 0785 443 447. Mtandao wa Tigo 0714 550 220, 0714 550 220. Vodacom 0754 575 203. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninaamini kuna jambo limepatikana katika maisha yako. Asante sana kwa ajili ya hilo. Mungu awabariki sana.